Maombi inayofanya kazi. The effective prayer. Maombi inayofanya kazi. Na maombi inayofanya kazi ni maombi ambayo it is according to the word of God. Mungu hawezi akajibu maombi ambayo iko nje ya neno lake. Mungu anajibu maombi iliyo ndani ya neno lake. Na ndio maana we have the Holy Spirit. Sometimes the spirit is willing but the body is weak. Sometimes you wonder what to pray for. You kama umewahi amka ukashindwa, what will I pray for? You kama umewahi ambiwa tuombe sasa ukashindwa, what will I pray for? Yani you are so much unfruitful. Ndani yako hakuna hata neno hata moja ambalo unaweza ukafungua. Kwa maana wiki mzima ama usiku mzima utaombea mama yako itaisha, utaombea baba yako itaisha. Sasa wakati tunafika unfruitful, hapo ndipo Roho Mtakatifu anakuja. Ama unaamka asubuhi unasikia una nguvu ya kuomba, ama unaenda kulala unashindwa, what will I pray for? Kama kuna kitu nimekuja kugundua, people don't pray in the night and people don't pray in the morning. Nilijifunza hiyo until nikaiweka ikiwa discipline katika maisha yangu. Nikaiweka ikiwa discipline katika maisha yangu. Kwa sababu nilikuwa ninaona ninaamka I don't pray. Ninaenda kulala I don't pray. Nikaiweka ni lazima. Nikaiweka ni lazima. Na ndio maana nikasema lazima tutoe miili yetu kama dhabihu. We must learn to live a sacrificial life. I don't obey my body. I don't obey my flesh. Sikubaliani na mwili wangu venye mwili wangu unataka. Sikubaliani. Na ndio maana Yesu akasema anayetaka kunifuata ni abebe msalaba wake. Anayetaka kunifuata ni abebe msalaba wake. Sometimes you need to tell your flesh no. Lazima uambie mwili wako no. Don't listen to your body. Kwa sababu mwili wako umefika duniani na mwili wako unagojea to perish. But there is another inner man inside of you. Na huyo mtu wa ndani ndiye atakusababisha huyu mtu wa nje aone baraka. Wakati you are feeling you are so much unfruitful, you don't have the zeal to pray. You don't have, you are wondering what to pray. Unashindwa niombee nini? Ibada ni ya kesho, niombee nini? Hata unaweza ukakuta hata wahuduma, hakuna mhuduma, most of wahuduma. Maana nimewahi kaa nikasikiza watu wakiomba. Hata angalia kwenye kanisa, tukianza kuambia watu waombee familia zao, they are very passionate about it. Ukianza kuambia watu waombee pesa, they are very passionate about it. Ukianza kuambia watu waombee open door, they are very much passionate about it. Lakini ukiambia watu ombea huduma, hata wale mko nao unaonanga midomo yao imelegea, unaona passion yao imelegea. Kwa hivyo huduma inakaanga ndani ya mtumishi wa Mungu akijua ya kwamba our labor in the Lord is not in vain. Na Mungu siye mwanadamu. Na ndiposa unasikianga naambia watu ombea vitu vitatu. Wakishamaliza kuomba na hiyo zeal, naingiza neno langu hapo. Ombea huduma, ombea hii. Kwa sababu people, it is very hard for people to pray. Kwa hivyo ndio maana we need to pray in the spirit. We need to pray in the spirit. Hata ni watu wadogo sana wako na ile discipline, wakienda kuhubiri lazima waombe. Ama kiongozi wa ibada akienda kuongoza ibada aombe, ambie Roho Mtakatifu amtumie. Na ndio maana sasa hatujapata kuona nguvu za Mungu. Na ndio maana nataka nikufundishe how to pray effective, jinsi ya kuomba maombi iliyo na uwezo. And the Bible says in the book of Isaiah 56 verse number 7, even them, even them will I bring to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer. And make them joyful in my house of prayer. And make them joyful in my house of prayer. And make them joyful in my house of prayer. Maandiko inasema their burnt offerings and their sacrifices shall be accepted upon mine altar, for mine house shall be called And house of prayer of all people. Akasema nitawaletea mazao, nitawaletea matunda na zitakubalika katika madhabahu, zitakubalika. Kwa hivyo kile tunatafuta ni ya kwamba ni nini kitasababisha Mungu apokee dhabihu za watu wake? Nini kitasababisha Mungu watu wakileta fungu za kumi, sadaka za shukrani, sadaka za manukato, ya kwamba zitakubalika mbele za Mungu? Zitakubalika mbele za Mungu ni kwa maana it is the house of prayer. It is the house of prayer. Kuna vitu ambavyo, kuna miujiza mingine haitawahi tendeka nje ya kanisa. Kuna sadaka zingine hazitawahi kubaliwa nje mwa barabara, zitakubaliwa tu katika madhabahu, kwa maana nyumba ya Mungu inaitwa nyumba ya maombezi kwa watu wote. Kwa hivyo tunafaa kuelewa ya kwamba kanisa ni mahali pa maombezi. Church is a place of prayer, mahali ambako watu wanakuja wana connect na Mungu wao. Maandiko yanasema, even them I'll bring to my holy mountain and make joyful in my house of prayer. Kwa hivyo the prayer, the altar of prayer, it is where destinies are birthed. The altar of prayer, it is where people's life are transformed. Look at Jabez. Wakati aliomba maisha yake ikabadilika. Angalia Yakobo, wakati aliomba maisha yake ikabadilika. Angalia Musa, wakati aliomba akapata solution ya jinsi ambavyo watavuka bahari ya Shamu. Na ndio maana Daudi anasema, wewe unayejibu maombi, wanadamu wote watakuja kwako. That means for your life to be transformed, you must learn to be a man and a woman of prayer. Kwa maisha yako kubadilika, kwa maisha yako kubadilika, you must train your life. Ufundishe maisha yako, ufundishe jamii yako, ufundishe watoto wako, uwafundishe ya kwamba there is what we call an altar of prayer, madhabahu ya maombi, ya kwamba nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu na nitawafanya kuwa wa furaha katika nyumba ya maombi. Let me tell you, the sweetness of prayer, it is when prayers are answered. The sweetness of prayer, it is when prayers are answered. When you begin to pray for your life, wakati unaanza kuombea maisha yako na unakuta your life is transforming. When you begin to pray and things begin to happen, that's the sweetness of prayer. Na ndio maana tunafaa tuelewe ya kwamba that our God answers prayer. May the Lord God answer the prayer of everybody. May the Lord God answer the prayer of everybody. It is the work of the priest. Ni kazi ya kuhani kusimama na watu wa madhabahu hayo. Ni kazi ya kuhani kuhakikisha kwamba that gifts are talented are developed into the house. Because as we continue, tunapozidi kuombea watu, maisha yao inabadilika. And I pray even in this altar that my life will be transformed, that my spiritual life will be transformed. The more you continue to pray, the more God is transforming you. Maandiko inasema, and their sacrifices shall be accepted upon my altar. Dhabihu zangu zianze kukubalika kwenye madhabahu. Dhabihu zangu. Kwa hivyo tunajiuliza, is God accepting my offerings? Is God accepting my sacrifices? Je, Mungu anakubali hizo dhabihu? Je, zinakubalika? Je, zinakubalika? Maneno unayoongea kwa hiyo madhabahu, is God following upon his word to perform it? And the Bible says in the book of Matthew chapter 4 verse number 17, but he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Then the devil taketh him up into the holy city and setteth him in a pinnacle of the temple and said unto him, if thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written, he shall give his angel to charge concerning thee.
That means prayer, effective prayer, maombi inayokubalika ni maombi ambayo inaambatana na neno la Mungu. Na ndio maana Mungu akamwambia Jeremia, nafuatilia neno langu nikalitimize. Na nikasema kila mtu ako na neno la Mungu juu ya maisha yake. And that's why you see, enemy will discourage you from two things: prayers and reading the word. But the enemy can never discourage you from listening to sermons and listening to songs and reading books. Because the devil knows, and the moment you open your mouth and you begin to connect to heaven, you are speaking the word of God. And remember, the word of God is like a fire that burneth into ashes. The word of God is like a hammer that crushes into powder. The word of God is like a water that cleanses every filthiness. So the devil knows. The devil knows. Na ndiposa unasikia Bartimaeus anasema, Jesus, son of David. He knows he's a son of David. Then he knows the wonders of mercy. Jesus, son of David, have mercy. He knows that mercy passeth, triumpheth judgment. And if there is a good anointing that God can give you, it is the anointing of prayer. If there is a good anointing, if there is a good anointing mtu anafaa kuomba, ni anointing ya maombi. Because any moment you begin to pray, heavens begins to connect with you. The effective prayer, it is the prayer which is done in accordance to the word of God. And that word must be in you. And let me tell you, prayer is a serious hard work. It is the part of our daily responsibility. Prayer can be an action or an attitude. It is a daily responsibility. It is a hard work. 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 Prayer is not a simple hard work. It is not holding the Bible and preaching. Hard work. It is praying and praying through. It's a hard work. You can imagine what Jacob said. I won't let you go unless thou blesses me. It's a hard work. It's a hard work. It's a hard work. It is called prevailing prayer. It's a hard work. You can imagine the whole night Jesus was praying. You can imagine the prayers. Kama mimi naangalianga saa zingine naamkanga, especially nasikia nataka a fresh anointing, naamka tu usiku kwa nyumba, unakuta tu niko rakatalabashatalabatatalabatatalabatatalabatatalabata hata kwa gari. When I'm coming, especially when I'm attending a service, I don't talk. I don't talk. Hata leo nikitoka, tangu niingie gari nitoke hapa, niliongelelea hapa wakati niliingia. I was in the spirit. Why? Prayer is a hard work. It's not a fanfare. But when God begins to answer prayer, oh boy, you don't have to encourage him. It is a daily responsibility. Prayer is a fight of faith. Maombi ni vita za imani. Na ndizo Paulo anasema, pigana vita nzuri za imani. Because you are praying by faith. You are praying to the being that you don't see. But in your spirit, you know that God is there. I love of a certain crazy man of God. When anachukuanga kitu anaambia God have a seat.
I want to talk with you. One of the revivalists by he was called Moody what? Was the name asserted? He was called by the Moody, I don't know what. He was an apostle of prayer. Angeongea na kiti for 24 hours. And talking and saying, And he could write notes. It's a hard work. It is an action. Prayer is not an action, it's a hard work. It is an action. It is an attitude. You are praying and you can see you are doing things. It's an attitude. It's an attitude. It's an attitude. It's an action. That you are praying looking for the things to be answered. Prayer, it is a tool that you use to silence the enemy and to engage into warfare. Lose. Kama sasa kuna mkuu wa anga, the prince of air. Kazi yake ni kupinga maombi zijibiwe. And many Christians, the prince of the air has already blocked their prayer. There's the prince of the air. Kazi yake ni the prince of the air. It is to withhold prayers not to be answered. And it happens in the day of Daniel. His prayer were being withheld. The man continued praying, waiting for the answer. And he continued praying until there was a divine intervention. Prayer is a hard work. It's an action. Prayer is not talking, it's a lifestyle. A man of prayer, you know him even by the looks. Mtu wa maombi utamuona mpaka kwa sura yake, ujue ni maombi. Hata akiomba hivi, utaona kuna kitu anatafuta kwa Mungu. Prayer is a tool of accessing. It's a tool of silencing and fighting warfare. Then there is the prince of the land. And the devil told Jesus, bow to me and I will give you this land. Niabudu nitakupa mali ya dunia. Kazi yake mkuu wa nchi kavu, kazi yake ni kuzuilia upenyo wa watu. Upenyo wa watu. Ndio maana Paulo anasema, I fought the beast of Ephesus. Upenyo wa watu. Huu ndiye anazuilia watu wasipate mali ya dunia. Huu ndiye anazuilia watu wasipate mali hii. Kazi yake hataki maendeleo duniani, anataka ukae maisha ya jangwa. Kuna watu wanakaanga the wilderness life. Maisha yao ni jangwa. Ni jangwa tu. Nakumbuka mapepo mengine ikitoka inaingianga kwa jangwa. Jangwa hakuna kitu kinamea. Jangwa hata ukipanda mtu unakauka. Jangwa ni mahali ambako pamejawa na non-achievement. Ukiona mtu ana maendeleo, he is in the wilderness. Why? The prince of the land, mkuu wa nchi kavu, ameshika mali, ukae kwa jangwa. Na ndio maana alimuongoza Yesu kwa jangwa ili akamjaribu. Na kuna ambaye anaitwa the prince of the waters, ambaye anakaa kwenye maji, anazuilia the beauty of people, maana maji ni uhai. So at the end of the day, we must learn to have effective prayer. Nakwambia maombi, it is a fight of faith. It's a fight of faith. Ni kupigania kile ambacho unataka hata kama hakiko. I lose my breakthrough. I lose my international doors. I lose my favor. Hata kama ujuangi uko na kibali. Hata kama ujuangi uko na kibali, you pray, you begin to ask for the things that you want. I lose my favor in the name of Jesus. I lose my favor. I lose whenever my favor, let my favor come. Let my favor come. Let there be increase in me. Let there be grace of multiplication. Let there be knowledge in me, O Lord. Rekindle. Let there be fire. Lord, use me now. Use me. Whatever is used, whatever is stopping you from using me, take it away. You can only do it by understanding that you are doing it in prayer. And that's why Apostle Paul akaambia the church of First Thessalonians, akawaambia, pray without ceasing. First Thessalonians 5:17. Pray without. That means you are supposed to become a prayer machine. You contend war for your life.
Anything looking for my downfall, I crush you by the help of God. Prayers. Nimekuambia prayer can become a prayer. Prayer is a serious hard work. It's a serious hard work. And you must know that God answers prayer. Now, what is prayer? Maombi ni nini? Put it down. What is prayer? Prayer is a communication between you and God. Prayer is a communication between you and God. When people to talk, they come with a solution. They come with a plan. So if you keep praying and talking to God, you will have his plan. Am I communicating? Number two, prayer is talking and listening to God. Prayer is talking and listening to God. Prayer is talking and listening to God. Number three, prayer is to allow God work. It is to allow God work speak in your life. Nilipenda hiyo wakati wanaandika prayer is to allow God work speak in your life. Is to allow God work speak in your life. Nifanye jinsi upendavyo. Is to allow God work speak in your life. Number four, prayer is the gateway to God's presence. You can fake the anointing, but you can never fake the presence. Prayer is a hard work. Unafikanga mahali unaongea, unasikia uwepo wa Mungu umejaa kwa mdomo wako. You don't fake it. Kuna kuambilia watu na kuna kuchukua. Prayer opens your spiritual eyes. Maombi hufungua macho yako ya roho. Unaanza kuona kule watu hawaoni. A prayerful person, he gets spiritual eyes to open. Number 6, prayer makes you to be sensitive in the spirit. Utajua wakati wa kudanganywa na wakati wa kuwa kweli. Nakwambia kuna siku Evans aliletea mtu ati alikuwa ni mwanajeshi wa Russia. Mwanajeshi wa Russia. Na amekuja kwa ibada tu. Na ni ukweli Waluya wakisema nikusaidia wanakusaidia. Na anatuambia mambo yote ya ukweli, na akakuja kwa ofisi nikamuona. Na nika promise Evans, nikamwambia Evans unataka nini? Evans akaniambia dad nataka bike. Nikamwambia nitakununulia bike na nikununulie suti mbili. Kafurahi sana, nikamwambia fuatana na huyo mtu. Lakini nikiwa kwa roho nikasikia hapa pana uongo. Kaniambia Apostle, sasa cheki imetoka nakuja. Nikamwambia karibu. God bless you sir. Alidhani nitamsherekea lakini alikuwa con. Maana angekuja niambie cheki imetoka lakini iko na delay ya pesa kidogo ya kuikwamua. Prayer makes you sensitive. Prayer utajua huyu, utajua watu upande wako na watu ambao sio upande wako. Prayer ukiwa sensitive isababisha wewe si mtu wa kukimbilia deal haraka. Unakuwa tu mtu ananyamaza kwa sababu unaona kwenye Mungu, unaweza ukasoma anga ile Mungu anataka. Number 7, prayer is to present your matter to God. Prayer, it is to present your matter to God. Na Baba, nimekuja kwa maana unanijua na majina yangu. Nimekuja kwa maana wewe uliniita. Nimekuja kwa maana kazini yako. Na sasa mtu akifika hapa huwa anaenda wapi? Nisaidie. Lakini usiwe tu naomba dakika moja unaacha, nikurudia, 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 nikurudia. Mbona nasema naambia isiwe tu niko peke yangu, na ijulikane kwamba niko pamoja na wewe. Number 8, prayer is the key. Prayer is the key of the morning and the bolt of the night. Prayer is the key of the morning and the bolt of the night. Maombi ni ufunguo ya asubuhi na ni bolt ya jioni. Ndio maana tukiingia kwa milango tunafunganga usiku. Unafunga hivyo Unafunga. Nafunganga kwanza kwetu tunafunganga juu na chini. Unafunga za nje na unafunga za hizi. Na natoka hapo nje na hakikisha nafinya remote za gari. Chu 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 chu. Prayer is the key of the morning and the bolt of the night. Ukishajua hivyo umejifungulia anga. Kwanza ukiwa mhuduma, ukiwa mhuduma, ukiwa mhuduma, ukiwa mhuduma. Kama sasa nimekuwa nikiobserve partial fasting kuanzia Tuesday jana, leo nikasikia nimeishiwa na nguvu, ndio nimeambia Pastor Martin niletee sausage tatu. Sasa naenda kukula chakula kwa sababu namwaminia Mungu bingu. Namwaminia Mungu bingu. Nimwambia Mungu utakunywa tu chai peke yake. Utakunywa chai peke yake. Hizo siku tatu zimeisha leo. Ni kwa maana nilikuwa nataka nikianza ibada hii nianze nikiwa na anga ya maombi. Nianze nikiwa na anga, niseme nilifungua ibada za Rongai nikiwa na anga ya maombi. Takuwa nakumbusha Mungu. Maana nimekwambia prayers, it is the key in the morning and the bolt in the night. Unafungua nayo na usiku na kaza. Sasa hiyo anga nimeiachilia hapa, nimeconnect roho yangu na hapo. Na usicheze wenye tumeshinda na nyinyi. Ile masaa nilihubiri asubuhi, nimerekodi message mbili huko kwa mto na hii nne, na hakuna kujirudia. Kwa nini? Kuna kitu umeshikanisha katika spirit, na hivyo ndivyo Mungu anataka. Tusimame na miguu yetu. Father, we give you thanks. Father, we give you thanks. Father, we give you thanks. We worship your name. We give you all the glory.